Of course, the Inspector General of Police has this morning recalled the OCS for Ishiara in regards to the fatal shooting of the two individuals. Now, residents of a casino village in Mau Summit, Kuresoi North constituency are reeling in shock following the tragic death of a 13-year-old girl whose body was discovered in a dam near the casino area on Tuesday morning. According to locals, the girl named Lilian Njambi had been seen on Monday, 13th April 2026, playing with other children in the neighborhood before she went missing later in the evening. Now, a search was mounted by family members and residents, but it ended in heartbreak when her body was found dumped in a nearby dam the following morning on 14th April 2026. Witnesses at the scene reported that the girl's body showed visible signs of strangulation, raising strong suspicions that she may have been murdered before being disposed of in the water.
Tukamkuta katika hiki kidimbwi amerushwa, tuliona slipa zake zimefloat, ndio tukasuspect anaweza kuwa hapo. Tukaenda tukachukua miti, in fact alikuwa less than a mita chini ya maji. Tukamtafuta na miti tukampata, tukamuinua juu na miti, tukampata na tukamtoa tukamweka kando. Ni jambo ambalo limetuuma sana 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 kama wanakijiji na familia, na tungeomba vyombo vya usalama tafadhali mchukue kazi yenu kikamilifu na muweze kutegua hiki kitendawili ambacho kimefanya Njambi akapata kuuliwa. Ni mtoto alikuwa mchangamfu, hakuwa na ubaya na mtu.
Tuko na uchungu sana kama wazazi, watoto wenzake, ndugu zake, mama yake. Tuko na uchungu kwa kupoteza mtoto wetu.
Watoto wetu tutalelea wapi? Tutalelea wapi wasichana wetu? Tutalelea wapi vijana wetu? Tuko na uoga, roho zetu kweli zimeinama. Tunauliza washikadau wote wenye wanafaa kutusimamia kwa usalama watukaribie kabisa, sababu saa hii hatuna amani, hatuna amani. Tuko na uchungu, tunajiuliza hii ni Molo yenye tunajua, hii ni Molo yenye tumeishi kulelea watoto wetu. Sisi tumelelewa hapa Molo, tumeoleka hapa tukiwa wasichana wadogo, hatujaona mambo kama yenye tunaona saa hii.
Now, residents